Jina Mali inatambaliza mpira katikati, inaguswa mara moja, one touch maridhawa kweli kweli, unaondoka Yanga. Jaribu kuingia ndani, anakwenda lala Manuari, bado cheza ndani kule, mpira umekwenda kuzama moja kwa moja kwenye kamba. Bao la kwanza kwa Yanga likifungwa na Deo Lucas hapa, baada ya kazi nzuri ambayo inafanywa na Deo Lucas. Tazama alichofanya mlinda lango, alitamanishwa akakubali ile. Deo Lucas akaruka kiunzi kile, anaukuta mpira kwa mbele na anakwenda moja kwa moja kufunga bao la kwanza na bao la kutangulia kwa Yanga. Yanga moja, Rajaa ambao ndio wenyeji kwenye mchezo huu bado inachanjwa pasi ndefu mbele kule juu, 1 2 3. Haya, umemponyoka nafasi hapa, mlango anakwenda anacheza miguu ile, na mwamuzi ameona kwamba miguu imeguswa ile, anashangaa Shaban Dihile, mlinda lango akajikuta anashindwa kucheza mpira ule sawa sawa, kwa anaondoka Abdallah Nassor na Shaban Dihile akaenda kagusa miguu yake ile, mwamuzi anafunika. Ametumia ukomavu wa hali ya juu sana. Ukitazama kwenye picha ni kwamba kama vile alikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea, lakini akaamua kwenda chini. Penalty. 1 2 3. Ahmed, cool as you like. Ngoma imekaa kwenye kamba kwa msimu huu wa 2025. Moja kati ya penalty ambazo zimepigwa kiufundi kweli kweli. Hata ingekuwaje kule mlinda mlango kuenda ni mbali sana. Lukinja, pasi moja Hasanati. Henry Morris. Morris anampiga mtu tabo, nafasi nzuri sana hii hapa, anamtambuka mlinda mlango, anaweka mpira kwenye kamba. Ni miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli ambayo yanafungwa kwa ustadi wa hali ya juu sana na Swedi Nkwabi, urafiki wao muda mrefu sana. Tazama namna ambavyo pasi imepigwa na Henry Morris alikotokea Deo Lucas akamtambuka mlinda lango. Angalia hii pasi Hasanati Said Murad anapigwa tobo, anakubali. Kule mtaani kwetu anaita harusi. Tazama, uthubutu wa kiwango cha juu kweli kweli, akapita mithili ya kipanga Deo Lucas. Haya, jitwishe ile Mohamed, umejaa mpira barabara kabisa, aliupoza mpira ule kwenye kamba, kwenye kidali, anashtukia mpira tayari umejaa kwenye kamba, akafyatuka kombora la maana mno. Mpira moja kwa moja unakwenda kujaa kwenye kamba na amekwenda nje akihitaji kupatiwa matibabu. Tazama namna ambavyo alitia kwenye kidali mpira ule, akafyatuka kombora la maana kweli kweli. Mlinda lango Shaban Dihile. Hey. Kuna maisha baada ya dakika 90. Bao zuri mno, zuri haswa.